KilimanjaroCard, burudika, elimika.
Habari mabibi na mabwana, ninaitwa Salmin Banga, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Blossom Extra Africa Limited. Blossom Extra Africa Limited ni kampuni ya Kitanzania yenye malengo mapana katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii ndani na nje ya Tanzania, hasa katika sekta ya afya, elimu, kilimo, biashara, utalii, teknolojia na mawasiliano pamoja na michezo na burudani. Katika kutimiza hayo, Blossom Extra Africa Limited itaweza kubuni miradi mbalimbali ambayo inaendana na muda na teknolojia ya sasa. Pia Blossom Extra Africa Limited itashirikiana na serikali, taasisi, makampuni mbalimbali pamoja na wadau wote wa maendeleo ili kuhakikisha kuwa Blossom Extra Africa Limited inatimiza malengo yake hasa katika kusaidia jamii. Lengo la Blossom Extra Africa Limited ni kuondoa vikwazo vya maendeleo, kufungua fursa, kuunganisha watu na kujenga jamii imara kupitia miradi yetu. Dira ya Blossom Extra Africa Limited ni kuwa bora zaidi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii na kuhakikisha watu wanafurahia maisha. Kauli mbiu ya Blossom Extra Africa Limited ni utendaji wa viwango vya juu. Mradi wetu wa kwanza unaitwa KilimanjaroCard. KilimanjaroCard ni muunganiko wa karata 36 zenye utofauti katika rangi, picha na idadi ya misamiati ya lugha ya Kiswahili na tafsiri zake kwa lugha ya Kiingereza. Mradi huu unaenda sambamba na kauli mbiu yake ya burudika, elimika. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha kuwapeleka watu katika kilele cha burudani na vile vile kusaidia kujifunza misamiati ya lugha ya Kiswahili kwa wepesi kupitia michezo mbalimbali ambayo inaweza kuchezwa na karata hizi za Kilimanjaro, ikiwa ni sehemu katika jitihada za kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili ulimwenguni kote. Blossom Extra Africa Limited imeona kuwa kila kukicha lugha ya Kiswahili inajivunia wazungumzaji wengi ulimwenguni na imeweza kuingizwa rasmi katika mitaala ya kielimu katika nchi tofauti tofauti barani Afrika, na vile vile imeweza kutumika rasmi katika jumuiya mbalimbali za kimataifa kama vile Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, ambapo kupitia UNESCO Umoja wa Mataifa umeweza kutenga rasmi siku ya kuadhimisha maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7 kwa kila mwaka. Hivyo tukaona kama sisi Blossom Extra Africa Limited tuwe sehemu katika kuongeza nguvu katika jitihada za kueneza lugha ya Kiswahili ulimwenguni kote. Ubunifu huu wa KilimanjaroCard pia utaweza kutangaza tamaduni za Kiswahili, vivutio vya utalii pamoja na mazao ya kilimo cha biashara ya Tanzania, na vile vile itaweza kusaidia kukuza mahusiano kati ya Waswahili na watu wa jamii zingine. Katika mwaka 2023 Blossom Extra Africa Limited tunatarajia kuzindua mradi wa AfyaIndex ikiwa na lengo kuu la kuelimisha na kusaidia jamii katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu afya. Na vile vile ndani ya mwaka 2023 tunatarajia kuzindua mchezo mpya ambao unaitwa Kangaball, yani mpira wa kanga, ikiwa na lengo kuu la kulitangaza vazi maarufu la mwanamke wa Kiswahili kupitia michezo na burudani. Letu kama Blossom Extra Africa Limited kwenu ni kuomba kuipokea kampuni yetu na kutoa ushirikiano katika miradi yetu mbalimbali kwa lengo la kuisaidia jamii kwa pamoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
KilimanjaroCard, burudika, elimika.